Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mashindano ya kanda ya tatu ya Afrika ambayo inajulikana kama Kana Zone 3 itafanyika Khartoum, Sudan wiki ijayo kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17 kwa upande wa swimming. Tarehe 16 na tarehe 17 itafanyika open water katika mto Nile. Maandalizi yanaenda vizuri, tuko na coach John Berera na atakuwa coach wa swimmers wetu. Tunategemea kuaga timu mwisho wa wiki hii katika ofisi mpya za TSA zilizoko Masaki. Na vijana tumepata waogeleaji kama 15 ambao wataenda kuwakilisha nchi. Wataambatana na viongozi wa chama cha kuogelea, Imani mwenyewe nayeongea kama mwenyekiti, katibu wa chama cha kuogelea na mweka hazina wataenda. Vile vile na kuna wazazi ambao wataambatana na waogeleaji. Hii ni fourth edition kufanyika Khartoum. Ya kwanza ilifanyika Kampala, Uganda. Ya pili yakafanyika Rwanda. Ya tatu yakafanyika Tanzania mwaka jana. Haya ni mashindano ya nne ambayo yatafanyika Khartoum, Sudan. Kwa kawaida haya mashindano huwa yanakuwa na wenyeji wa kanda hiyo. Kwa mfano ni nchi 10 za kanda hiyo, kanda ya tatu. Tunazo nchi 10, lakini huwa wanaalika na nchi nyingine kutoka kanda nyingine. Kwa mfano kama Tanzania ambao huwa tunashiriki kanda zone 4, na kuna kanda nyingine ambazo zinashiriki haya mashindano. Kwa hiyo kujua ni wangapi watashiriki au hawatashiriki, mwenyeji ndiye anakuwa na orodha kamili ambayo kwa watu ambao wanashiriki. Lakini jumla kabisa watakaoshiriki tutajua pindi tutakapofika. Kwa hiyo na Sudani ndo wanaandaa kwa mara ya kwanza. Mashindano yatafanyika kwenye pool la mita 50 na vijana wetu hapo wanajifuafua kwa ajili ya kufanya mashindano. Yes, nasema hivyo kwa sababu ya uzoefu. Tuna swimmers wetu wanakuja ambao watakuwepo, Collins atakuwepo na wengine ambao tuko nao hapa. Kwa hiyo tumejiandaa, japokuwa haijulikani kwamba tuna miezi miwili ofisini toka tumeingia na tumefanya mashindano mbalimbali. Kwa hiyo muda na wenyewe wa kuingia Sudani na logistics za Sudani kidogo zilikuwa hazijakaa vizuri. Kwa hiyo kwa timu ambao tumeipata tumechagua wale ambao ni wachache na ambao wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano. Pool la mita 50 ni kitu ambacho tulikuwa tunakililia toka zamani tulivyoanza michezo ya kuogelea. Toka tumeingia madarakani mwezi wa 8 tumeshafanya vikao kama mara 2-3 na baraza la michezo pamoja na waziri mwenyewe. Kwa kikao chetu cha mwisho ilionekana kwamba sehemu imepatikana pale uwanja wa Taifa, uwanja wa ndani kule Taifa. Kwa hatua ya pili ni kuangalia kwamba kupata wawekezaji ambao wataweza kulijenga hilo bwawa. Lakini vile vile bado tunaangalia sehemu mbalimbali ya kuweza kuona kwamba ni sehemu sahihi ya kuweka hilo bwawa kwa ajili ya kuendeleza huo mchezo. Kwa bwawa ofisi tumemaliza. Kwa swala la pili tulionalo kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kupata hilo bwawa na ujenzi uweze kuanza mapema iwezekanavyo. Kwa kuna watu ambao makampuni ambao ni philanthropist ambao waweza kusaidia kujenga hilo bwawa, lakini bado tunasubiri maongezi yetu na serikali tuone kwamba tunaendeshaje ili kuweza kupata ili bwawa la mita 50. Japokuwa nafasi wameitoa pale uwanja wa Taifa, bado tunaangalia viability. Kwa tuko kwenye feasibility study ya kuona kwamba itatugharimu kiasi gani na itakuweje ili tuweze kucommunicate na wahusika. Yes, tunaweza kwanza, tuna mashindano ambayo Yanaendelea, lakini vijana tulionao wengi ambao wataweza kutuvusha, saa hizi namba zinaanza kuongezeka. Zamani mchezo wa kuogelea ilikuwa ni mchezo kidogo wa wageni, lakini saa hizi Watanzania wameshaanza kuwa wengi katika umri mbalimbali wa waogeleaji. Cha msingi ni kwamba tunaomba wazazi ambao wana watoto wanaopenda kuogelea wawaruhusu watoto waweze kujiunga kwenye kuogelea, kwa sababu mchezo wa kuogelea unajenga character zaidi, unamjenga mtoto. Hakunaga mtoto mzembe ambaye ni mwogeleaji. Kwa hiyo challenge tunazokutana nazo kama chama ni kwamba jinsi ya kuwapata watoto wadogo kuanzia miaka 5, 6, 7, 8 waweze kujiunga kwenye mabwawa ya kuogelea, tuweze kuwa na Watanzania wengi. Unajua Tanzania ina maji mengi, ukiangalia mito, bahari, vipo vingi tu ambao, lakini ukienda sehemu nyingi ambazo kuna mabwawa ya kuogelea tunakuta kwamba Watanzania ni wachache. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wazazi tujitahidi kuwaleta watoto kwenye maji ili tuweze kupata waogeleaji. TSA kwa sasa nadhani ni timu ambayo imekamilika. Ni timu ya uongozi ambayo kwa kweli kwa kipindi cha miezi miwili, hata wewe ni shahidi, ambayo tumeshafanya, inaonyesha kwamba miaka mitatu ijayo tutakuwa tumeshaweka vizuri mchezo wa kuogelea. Na target yetu ni kwamba tukimiss out kwenye qualification ya 2020, lakini 2022 kwenye Junior Olympic inayofanyika Senegal lazima tupate qualified swimmers. Tunategemea kwamba tunapokuja kumalizia uongozi wetu miaka mitatu ijayo, ili universality kwa nchi ya Tanzania upande wa swimming tutajitahidi iwe imetoka. Kwa sababu kwa hizi ukiangalia vijana ambao wana miaka 11, 12 wamebakiza sekunde 6 kuweza qualify. Kwa hiyo wakianza sasa kupambana hizo sekunde 6, wanapofika miaka 16, miaka 17 wataweza kuwa wameziondoa hizo sekunde.